Mara nyingine tena ninamshukuru Mungu ambaye amenipatia neema ya kuendelea na dawati letu hili la masuala ya uongozi. Kwa wale ambao wanafuatilia kila Jumanne na Jumamosi, tunaendelea tena leo na somo letu jingine. Katika mada hizi au dawati la masuala ya uongozi, tutakuwa tuna vipengele mbalimbali tunajifunza. Kwa leo tutajifunza kipengele kingine ambacho kinahusiana sana na viongozi. Naomba kabla tujaendelea mbele, pale ulipo unaweza ukatulia, tukamwomba Mungu ili atupe neema na kibali cha kuendelea. Mungu wangu, ninakushukuru kwa ajili ya wema na fadhili zako. Asante Bwana kwa kunijalia neema pamoja na wasikilizaji na watazamaji, watumishi wako na wengine wote ambao wanafuatilia kipindi hiki cha Dawati la Uongozi. Naomba unipe neema, unisaidie kwa yale machache nitakayoshiriki na watu wako. Kwa Yesu Mwokozi wa maisha yangu nimeomba na kushukuru. Amen. Tumekuwa na vipindi viwili ambavyo vimeendelea na sasa hiki ni kipindi cha tatu, tunaendelea katika masuala ya uongozi. Leo nina mada tata sana. Leo nina mada tata sana. Na mada tata sana, na sidhani kama nitachukua muda mrefu sana, lakini ni mada tata sana. Nataka nizungumzie changamoto za viongozi, yani changamoto zinazowakuta viongozi. Kuna changamoto nyingi, lakini nataka kuzungumzia changamoto kubwa tatu ambazo hizi kiongozi lazima ujipime sana. Tunapozungumzia maadili, tunapozungumzia uadilifu, ile integrity, uadilifu, tunakutana na haya mambo matatu ambayo viongozi wengi sana wamepambana nayo na yameangusha viongozi wengi sana na yamejaribu viongozi wengi sana kuwatoa katika ule msingi wa uongozi. Mambo hayo matatu ni haya. Jambo la kwanza, changamoto ya kwanza katika viongozi ni jaribu la kwanza nimeandika, au changamoto ya kwanza nimeandika ni kiburi, na changamoto ya pili ni wanawake, na changamoto ya tatu ni fedha. Haya mambo matatu ni changamoto kubwa sana kwa viongozi, na ni viongozi wote, viongozi wa kiroho na viongozi katika mashirika, katika mataasisi mbalimbali, viongozi katika nchi mbalimbali, viongozi wowote wale. Haya ni mambo makuu matatu yana changamoto sana. Jambo la kwanza, changamoto kubwa kwa viongozi ni kiburi. Alafu jambo la pili kwa viongozi, ningesema uasharati, lakini nimeweka wanawake, ni wanawake, yani anatoka nje ya ndoa, mambo ya uasherati, mambo ya uzinifu, hiyo imekuwa changamoto kubwa sana kwa viongozi. Alafu changamoto nyingine ya tatu ni masuala ya fedha. Fedha zimewaingiza viongozi wengi katika matatizo mengi na kuwatoa katika ule uadilifu wa kuwa viongozi. Karibu sana unisikilize, na wewe unanisikiliza kiongozi mwenzangu, tunapojifunza haya mambo unaweza ukagundua kabisa ni kwenye engo ipi kati ya hizi engo tatu ama umeshakutana nazo, ama sasa hivi zinakusumbua, ama unaendelea kuomba neema ya Mungu akuepushe katika hizi changamoto au majaribu matatu ya viongozi yaliyo makuu. Yako mengi, lakini haya matatu tutaanza. Tunapoangalia jaribu la kwanza, hasa kiburi. Jaribu la kwanza la kiburi. Kiburi kinakujaje kwa kiongozi? Kiongozi wanapoanza mara nyingi sana na mara zote huwa kiongozi anaanza kwa unyenyekevu sana. Nimesoma kwenye Biblia hii, Biblia takatifu, nimesoma viongozi wengi sana ambao walikuja kubadilika baadaye, walianza vizuri sana kwa unyenyekevu. Mwandishi mmoja wa kitabu hiki anasema kwamba nilikupanda mzabibu mwema, sasa umegeukaje kuwa mzabibu mwitu? Anazungumza kwamba yani vile ambavyo mtu anaweza akaanza vizuri. Viongozi wengi huwa wanaanza katika unyenyekevu sana, hasa huyu Sauli ambaye nimeandika kitabu chake hiki, kitabu ambacho nimeandika maadili ya uongozi kwa maisha ya Sauli. Sauli alipoanza alianza kwa unyenyekevu sana sana, hakuanza kwa kiburi. Biblia inafundisha pale alipokutana na Samueli, na Samueli alivyomwambia Sauli, njoo nitakueleza habari ya wale punda waliopotea. Ile sura ya 9 kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 9, ukisoma kuanzia mstari wa kwanza mpaka mwishoni pale. Na baadaye Sauli huyu anakwenda kwa unyenyekevu, anaambiwa kwamba Bwana amekuchagua uwe mfalme uliongoze taifa la Israeli. Sauli anasema mimi mtu mwenye kabila dogo. Unajua Sauli anatoka kabila la Benjamin. Benjamin ndiye alikuwa wa mwisho kuzaliwa kati ya wale watoto 12 wa mfalme wa Yakobo, kando na watoto wa kike, lakini wale wa kiume yeye alikuwa wa mwisho kuzaliwa. Sasa anasema mimi tena natoka kwenye kabila dogo sana ambalo usingelitajia ufalme, labda ungetaja wakina Rubeni, mtoto wa kwanza, Au ungemtaja Lawi mtoto wa, au Simeoni, au kina Yuda mtoto wa nne. Kwa hiyo alikuwa mnyenyekevu. Unaona vile alivyokuwa mnyenyekevu, hata alipoambiwa njoo utaketi na wazee, aliketi kwa unyenyekevu sana. Hata alipotaka kuondoka aliambiwa mwambie mtumishi wako atangulie mbele, nina neno la kumwambia. Samuel anamwambia hivyo Sauli, nina neno la kukuambia. Sauli kijana mnyenyekevu kabisa. Na Samueli anachukua chupa na mimina mafuta kichwani kwa Samueli, kwa Sauli. Sauli amenyenyekea, anapewa zile mambo atakavyokuwa, ukitoka hapa utafika kwenye kaburi la Raheli, itakuwa 1 2 3 4 5. Lakini mwishoni Biblia inasema Mungu alimuingiza kwenye Mungu alimtoa Sauli katika hali ambayo haikuwa nzuri sana. Kiburi kilikuja kikapanda, akaacha hasa kabisa kutii na kufuata maelekezo ya Mungu. Kwa hiyo kiburi huwa kinaanzaje? Au kiburi kinakuwaje? Kiburi kwa kiongozi huwa kinaanza hivi. Kwanza anaanza vizuri, anafanya kazi vizuri ya uongozi, iwe ni katika kanisa, kama ni mchungaji, iwe ni kiongozi kwenye tawi, ni kiongozi, kwenye section ni kiongozi, kwenye jimbo ni kiongozi, kwenye parish kiongozi, anaweza kuwa kiongozi kwenye idara au kwenye taasisi, au kwenye shirika fulani ni kiongozi. Anaanza vizuri sana kwa unyenyekevu, lakini nimegundua kiburi kinaanzaga namna hii. Kinaanza kwa sifa ambazo kiongozi anaanza kuzipewa. Unaanza kushangaa tu watu wanakusifu kwa mambo ambayo unayafanya katika uongozi wako. Wanaweza kukusifu kupitia nyimbo, wanaweza kukusifu kupitia midomo yao, na wewe unaanza kusikia hizo sifa. Halafu zile sifa zinaweza zikawa zinavuma, watu wote wanakuzungumzia wewe. Sasa mwanadamu kwa kawaida kunahitaji sana, ili kuepuka ili jaribu la kiburi, kunahitaji sana kujidisiplini, yani kujinidhamisha kiasi ambacho unaweza ukawa unazitoa zile sifa zinapokuja. Sifa zinapokuja huwa zinakutoa katika nafasi ulionayo. Hasa ndio kawaida ya sifa. Unasifiwa, hakuna mtu ambaye hataki kusifiwa. Unasifiwa, lakini unaangalia hizi sifa mimi zinanistahili? Na kama zinakustahili, kama zinamuhusu Mungu, hebu mpe Mungu mwenyewe. Mwambie Mungu hizi sifa ni za kwako. Unaona? Na kama zinakustahili, hebu nyenyekea. Mwambie Mungu sio mimi isipokuwa ni wewe. Kwa hiyo kiburi huwa kinaanzia kwenye sifa. Ngoja tuangalie kiburi kilikoanza. Kiburi huwa kinajitokeza pale unapoanza kujiona wewe ni bora kuliko mtu mwingine. Wana tabia ya kiongozi ndio inaanzia hapo. Unaanza kujiona bora wewe kuliko mtu mwingine. Ukisoma kitabu cha nini? Nataka tusome kitabu cha Ezekiel. Nataka tusome kitabu cha Ezekiel tuone vile kiburi kinaanza, au tuanzie kitabu cha Isaya kwanza. Kitabu cha Isaya tuone kiburi kilikoanzia kwanza, tusiende tu haraka sana. Katika Isaya ile sura ya 14, ukisoma kwa utaratibu sana, kwa sababu muda huu sio rafiki sana, mimi nataka niutumie kwa haraka, kwa uzuri. Ukisoma Isaya sura ya 14 mstari wa 11, Biblia inasema hivi, inasema fahari yako imekushusha hata kuzimu, na sauti ya vinanda vyako, funza wametandazwa chini yako, na vidudu vinakufunika. Unasikia, fahari yako imekushusha hata kuzimu. Unaona kuna hali fulani, kiongozi anafikia mahali fulani kama kunaanza kuwa na ufahari fulani, yani watu wanakuzungumzia na wewe unasikia vizuri sana, kila wanapopita watu wanasema nani kama fulani, nani kama fulani. Kwa hiyo hiyo inatakiwa uwe makini, kwa sababu huwezi kuzuia vinywa vya watu, lakini unaweza ukazuia wewe kwa kutaka usije ukapotoka, kwa sababu miongoni, narudia tena, miongoni mwa majaribu ambayo kiongozi anapaswa kuwa makini nayo na lazima ya kutokee. Wewe unisikilize, wewe kiongozi unanisikiliza, wewe kiongozi mwenzangu nisikilize, mimi amenitokea. Wewe kiongozi mwenzangu nisikilize. Yaani haya ni majaribu matatu, na ukileta mchezo yatakutoa kwenye mpango. La kwanza, narudia tena, ni kiburi. Na kiburi kinakujaje? Kinakuja pale unaposifiwa. Unaposifiwa, na ni vizuri kufanya vizuri watu wakusifu, lakini namna gani unapokea zile sifa? Naona hapa tumesoma ya kwamba, tumesoma mstari unasema ya kwamba fahari yako Imekushusha hata kuzimu. Sasa iweje tena fahari ya huyu bwana imshushe hata kuzimu? Inaonekana kuna hali fulani ya utendaji na ufahari ambao ulionekana kwake ikasababisha imshushe hata kuzimu. Tuendelee. Mstari wa 12 unasema hivi, jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi, jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe uliyeangusha mataifa. Nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano, katika pande za mwisho za kaskazini. Nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu. Sasa sikiliza mstari unaofuata wa 15, unasema lakini utashushwa mpaka kuzimu, mpaka pande za mwisho za shimo. Wao wakuonao watakukazia macho, watakuangalia sana wakisema, je, huyu ndiye aliyeitetemesha dunia? Huyu ndiye aliyetikisa falme, aliyeufanya ulimwengu ukiwa, akipindua miji yake, asiyewafungua wafungwa wake waende zao? Wafalme wote wa mataifa wamezikwa wote kwa heshima, kila mmoja ndani ya nyumba yake mwenyewe. Unaona, huyu anayezungumzwa hapa, ukimfuatilia sana ukaenda kwenye kitabu cha Ezekiel ile sura ya 28, tunaamini kama sio wote, lakini mimi naamini hivyo kwamba huyu ndio Ibilisi au shetani yule audanganyaye ulimwengu. Kwanza hakuwa shetani, hakuwa Ibilisi. Maandiko yanasema alikuwa nyota ya alfajiri. Naona Biblia inasema alikuwa kerubi mtiwa mafuta. Biblia inazungumza hivyo. Alikuwa mtu wa kupendeza, mtu ambaye Mungu alimpa madaraka makubwa sana. Unaona? Sasa huyu ukimsoma kwenye Ezekiel ukianzia mstari wa 11, Biblia inasema hivi, tena neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, umfanyie maombolezo mfalme wa Tiro, umwambie Bwana Mungu asema hivi, wewe wakitia muhuri kipimo, umejaa hekima na ukamilifu wa uzuri. Sikiliza hiyo. Ulikuwa ndani ya Edeni, bustani ya Mungu. Kila jiwe la thamani lilikuwa kifuniko chako, hakiki na yakuti, manjano na almasi na zambarajadi na shohamu na yabisi na yakuti samawi na zumaridi na zabaharamani na dhahabu. Kazi ya matari yako na filimbi zako ilikuwa ndani yako, katika siku za kuumbwa kwako zilitengenezwa tayari. Wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta afunikae, nami nilikuweka hata ukawa juu ya mlima mtakatifu wa Mungu. Umetembea huko na huko kati ya mawe ya moto. Ulikuwa mkamilifu katika njia zako tangu siku ile ulipoumbwa, hata uovu ulipoonekana ndani yako. Kwa wingi wa uchuuzi wako watu walikujaza udhalimu ndani yako, nawe umetenda dhambi. Kwa sababu hiyo nimekutoa kwa nguvu katika mlima wa Mungu kama kitu kilicho najisi, nami nimekuangamiza, ewe kerubi ufunikae, utoke katika mawe hayo ya moto. Unaweza ukaona huyu anayetajwa hapa, huyu anayetajwa hapa Lucifer, anayetajwa hapa alikuwa kerubi. Mungu aliamua kumtia mafuta, na maandiko yanatuonyesha hivyo kwamba alikuwa na uwezo wa kupita hata kwenye mawe ya moto. Alikuwa na mamlaka kubwa sana zaidi ya makerubi wote mbinguni, na alikuwa anapendeza, ule uzuri wake, ile fahari alionayo. Maandiko yanasema zile nyimbo ambazo zilikuwa zinatoka kwake, alikuwa amepakwa mafuta. Unajua ukishaitwa mpakwa mafuta, maana yake umefika katika kiwango cha juu sana cha uzuri. Lakini sasa sikiliza, kiburi ndio kilitokea hapo, ile fahari alionayo. Na wewe ninaanza napozungumza na wewe kiongozi mwenzangu, hizo sifa sasa zimeanza kuotesha kiburi ndani yako sasa. Imeanza kuotesha kiburi ndani yako sasa. Hizo sifa hizo umeshaanza kujitenga sasa. Unaona sifa zinavyokutoa. Unaanza kujiona wewe ni tofauti na watu wengine, unajiona si sawa na watu wale. Unaona hizo ni sifa. Sifa zinasababisha kiburi kinaanza kuzaliwa ndani yako. Unaona jinsi watu wanavyokukubali. Unaposimama, unaposema, unapofundisha, unapotoa hotuba, watu wanasikia kujengwa sana. Sasa unatakiwa uwe makini sana kutunza, kupinga, kukwepa sifa, kukwepa jaribu la kiburi. Sikiliza mstari wa 17. Biblia inasema hivi, moyo wako uliinuka kwa sababu ya uzuri wako, umeiharibu hekima yako kwa sababu ya mwangaza wako.
Nimekutupa chini, nimekulaza mbele ya wafalme wapate kukutazama. Kwa wingi wa maovu yako, katika uovu wa uchuuzi wako umepatia unajisi patakatifu pako. Basi nimekutokezea moto kutoka ndani yako, nao umekuteketeza, nami nimekufanya kuwa majivu juu ya nchi machoni pa watu wote watakao kutazama. Wote wakujuao kati ya kabila za watu watakustajabia. Umekuwa kitu cha kutisha, wala hutakuwapo tena hata milele. Sikiliza, moyo wako uliinuka kwa sababu ya uzuri wako, umeiharibu hekima yako kwa sababu ya mwangaza wako. Unaona shida ilipotokea? Shida ilitokea kwa sababu gani? Lucifer alijiona yeye amekuwa mzuri kupita wote. Alijiona kwamba yeye hawezi tena, lakini huko mwanzoni hakuwa hivyo. Kwa hiyo kiongozi, nisikilize, unaanza vizuri, unaanza taratibu. Mimi ninayekuambia, ninayeshirikiana na wewe, sikuanza kama kiongozi. Nilianza tu Mkristo, mshirika, na hata sasa mimi ni Mkristo, hata sasa ni mshirika wa kanisa la FPCT. Nianza tu hivyo. Baadaye Bwana akanipa neema kidogo, nikawa ninashuhudia shuhudia. Baadaye nikaanza kuambiwa wewe unaonekana kama mwinjilisti. Na mimi sikuwa nimejua hayo mambo sana, nisijilete story nyingi kutokana na hilo. Baadaye nikaanza kuongoza tawi, nikawa kiongozi pale. Wachungaji, viongozi, wachungaji kutoka Korogwe wakati naishi Mombo walikuwa wanakuja, hawawezi wakaona wale nao waongoza, lazima wanione mimi. Wakanithibitisha mbele ya wale. Baadaye nikaendelea, nikasimikwa au nikawekewa mikono kuwa mchungaji wa washirika nao waongoza. Kwa hiyo mimi nikawa ninaheshimika kwa wale na wale viongozi wangu wanaokuja kutoka Korogwe, kiongozi wetu wa Korogwe, Korogwe Handeni wakati ule ilikuwa inaitwa, wanaona mimi ndio na wale washirika nilikuwa naongoza wananiona mimi ni tofauti, na mimi nikaanza kujiona hivyo, inaonekana mimi ni tofauti. Sasa hapo ndio unaposema kiburi kinaanzia kutoka hapo. Unaweza ukasema mimi sasa siko sawa sawa na wao watu wengine. Kwa hiyo huyu Lucifer kikainuka kiburi, akasahau, na kiburi kinaonekana kiliingia moyoni mwake kwa sababu ya uzuri, akasahau, akasema nitapanda mpaka juu nikaketi kwake yeye, tena nitapita. Na Biblia inasema akaambiwa utashushwa mpaka kuzimu. Hivyo ndivyo inavyokuaga kiburi kwa kiongozi. Unaweza ukanisikiliza vizuri. Nataka tunapojifunza kwenye dawati la uongozi, nataka na wewe ujipime. Hebu jiangalie kabla hujafikia hatua ulionayo sasa hivi, ulikuwa namna gani? Ulikuwa unaweza kushirikiana na watu wengine, lakini sasa umeanza kujibagua bagua. Na hiyo inaweza ikatengenezwa pia na watu. Mimi nimeona katika uongozi wangu kuna watu kabisa wananiambia hili hutakiwi kufanya, na mimi nakubali. Nisikilize, ninajua protocol, lakini protocol pia usipoangalia, usipokuwa makini, itakupeleka kwenye kiburi. Itakupeleka kwenye kiburi. Kwa sababu protocol mara nyingi inataka wewe kama kiongozi kwa sifa, sio kiongozi tu wa kawaida kawaida tu. Yaani kiongozi unafikia mahali fulani, kuna sifa, kuna kitu umekitengeneza. Yaani kuna mahali umefikia. Mimi hapa nilipo sasa hivi kwa neema ya Mungu sikufika hapa ghafla. Yaani haikutokea tu kama uyoga vupu. Nina miaka nimetembea huko nyuma. Miaka isiyopungua 38 kwenda 40 nimetembea mpaka kufikia hapa nilipo leo. Unaona eh? Hapa nilipo leo. Kwa hiyo ninazungumza haya kwa unyenyekevu na kwa umakini, kwa sababu ninaona tayari wewe unaanza kutoka tu kwa hizo sifa ndogo tu. Hizo tu ndogo tu. Ndogo tu ambazo unapewa na watu zinaanza kukutoa, unajiona wewe tofauti. Saa nyingine hata utamani kula pamoja chakula na watu wengine, unataka kula chakula chako binafsi kwa visingizio vingi tu, sijui naweza nikawekewa sumu, sijui na nini. Hiyo ni visingizio tu vingi tu. Unakuwa peke yako peke yako hutaki. Sio vibaya kuwa na appointment, watu kuja ofisini kukuona, mimi naikubali, maana hutakiwi pia tu kula kila wakati watu wakuwa wanakukaribia, japo yule mwenye sifa zote Yesu Kristo, yeye hakuwa hivyo. Watu wote walimkaribia, mpaka wanawake waliokuwa wanatoka damu waliweza kumkaribia wakagusa pindo la vazi lake. Sasa huyu tumwache, tuje sisi kwetu. Ka uongozi tu haka tu sasa. Umeshaanza kuwa tofauti. Umeshaanza kuwa tofauti kwa hizo sifa ambazo umepewa, zilimshinda huyu adui. Ngoja nikupe vipengele vichache vinavyosababisha au unaweza ukajitambua katika kiburi kinakuwaje. Namba 1, tabia za kiongozi mwenye kiburi. Kwanza, hupenda kulaumu wengine na kuwakosoa wengine, ila yeye hataki kukosolewa. Ukishafikia hatua hiyo tu, hiyo unaanza kujua kiburi kimeingia. Unapenda kulaumu watu wengine na kukosoa kosoa tu. Yaani hata kama kitu ni kizuri, wewe ukifika unakikosoa tu. Kitu kizuri kabisa. Unaweza ukafika mahali kwenye ofisi ukaitazama ukasema, ofisi hii imewekwa ila viti vimekosewa, vingewekwa viti vya kijani. Yaani wewe unakosoa kwa sababu ya hiyo hali ya uongozi ambao umekuwa nao. Sasa hiyo ni dalili ya kiburi. Kiburi mara nyingi kiwa kinatoa makosa makosa. Wewe unajiona uko smart. Unajiona wewe huna kosa lolote. Na mara nyingi inakuwa hivyo, unajiona wewe huhusiki na chochote. Unajiona wewe ni msafi zaidi ya watu wengine. Hicho ni kiburi. Unapoanza kukosoa, unapoanza kukosoa. Mwandishi wa kitabu cha Obadia ile sura ya kwanza mstari wa 12, tunaweza tukaangalia hapo kidogo. Tunapoangalia naweza tukaangalia vipengele kama vitatu au vinne hivi, alafu baada ya hapo tukaendelea na ile sehemu ya pili. Kitabu cha Obadia, kitabu cha Obadia. Obadia miongoni mwa manabii walioandika unabii mdogo, sio nabii mdogo, walioandika unabii mdogo. Obadia 1 mstari wa 12, Biblia inasema hivi: lakini usitazame siku ya ndugu yako, siku ya mashaka yake, wala usisimange juu ya wana wa Yuda siku ya kuangamizwa kwao, wala usinene maneno ya kiburi katika siku ya shida yao. Unaona, ukishaanza tu kuwa tayari wewe unalaumu, unalaumu, hapa amekosea, hapa angefanya hivi, unataka wewe ndio ujulikana. Hiyo ni kiburi. Rafiki yangu, hiyo ni kiburi. Kiongozi mwenzangu, hicho ni kiburi. Napozungumza hivi sina maana kiongozi hawezi kukosolewa. Hapa panazungumza kulaumu, panazungumza kusimanga. Unajua kukosoa, hasa unapotaka kukosoa kwa kumsahihisha mtu, huendi kwa kumlaumu, unamweleza tu kwa uzuri. Nimesoma Biblia mahali pengi sana. Kuna askari fulani wawili au wajumbe fulani walikuwa wanafanya kazi vizuri na Daudi. Na Daudi akawatuma waende kwa Absalom. Wakati wa Absalom alikuwa kinyume na Daudi baba yake. Hawa ndugu wakaenda kule. Kuna mtu mmoja anaitwa jina lake lile Thibaoth Mefibosheti. Mefibosheti, Biblia inasema alipokuwa akisema neno ni kama vile neno limetoka kwa Mungu, alikuwa huwa akosei. Kwa hiyo akawa amejiunga na Daudi na Absalom ambaye alikuwa kinyume na Daudi. Baadaye Daudi alikuwa na mjumbe mwingine au mtu wa chini yake mwingine, akamwambia wewe nenda na wewe kule ukajiunge na yule bwana ili utanisaidia mambo ya kufanya. Sasa huyu Mefibosheti huwa anaposema jambo linakuwa kweli. Akamwambia Absalom, nenda ukampige baba yako sasa hivi, kwa sababu kipindi hichi unaweza ukampiga baba yako kabisa, na mimi nimeshapata hilo jambo sahihi kabisa. Na huyu Absalom akaona amuulize huyu jamaa mwingine ambaye yuko naye tena, nao walikuwa ni viongozi wa juu, wote walikuwa ni viongozi, wao wote walikuwa wanatumika kwa Daudi kama viongozi washauri wa mfalme Daudi. Naona huyu jamaa hakumkosoa Mefibosheti. Nisikilize, nimesema kiburi kwa kiongozi huwa kinakuja kwa kukosoa, kwa maana ya kulaumu. Yaani kukosoa huku na kuzungumzia ni kule kwa kulaumu. Wewe unakuwa na uchungu sana na jambo hata kuliko Mungu mwenyewe. Sasa hapo wewe ni kiongozi unakosoa, usiwe mchungu kiasi hicho. Usiingize hiyo, hicho ni kiburi. Kwa sababu humsaidii mtu, humjengi mtu. Ukosoaji huo ni wa kiburi, ndio huo Obadia anauzungumza hapo. Nisikilize. Huyu bwana akamwambia Absalom, ushauri wa Mefibosheti ni mzuri, lakini kwa sasa tusiuchukue huo ushauri. Ninamfahamu sana baba yako, ni mtu hatari wa vita. Huo ushauri tutautumia wakati mwingine. Unaona, hakuukosoa ule ushauri kwamba wewe unacheza na nani, unacheza huyu anakudanganya. No, hakuchukua hivyo. Alikuwa naye ni kiongozi mwenye hekima, akaukosoa ule ushauri kwa maneno mazuri. Kama nadhani maneno ya Mefibosheti yako sawa sawa, lakini nadhani si wakati huu. Absalom naye akaingia kwenye hiyo line, akaacha ushauri wa Mefibosheti, akachukua ushauri wa huyu mjumbe mwingine.
Hakuenda. Maandiko yanasema Mefiboshethi alipojua ushauri wake umekataliwa na alijua ni wa kweli, akaenda akajinyonga. Unaona? Pointi yangu hapa si swala la kujinyonga kwa Mefiboshethi. Pointi yangu hapa ni ukosoaji, yani namna ya kiburi. Una kiburi kimekuanza kukuingia kwa sababu wewe unakosoa sana. Unakosoa sana. Unakosoa sana. Kila kitu unakosoa, yani huoni kitu kizuri. Kiongozi hutakiwi kuwa namna hiyo. Hiyo ni tabia ya kiburi na imeanza kuonekana, na sasa Mungu anazungumza na wewe kupitia mimi, kupitia dawati hili, ili uweze kurekebisha. Jambo lingine pia, kiongozi tabia, yani tabia za kiongozi mwenye kiburi, yani zinavyoanza. Hudai heshima kwa nguvu, ila yeye haheshimu wengine. Yani ndio hizo tabia za kiongozi mwenye kiburi. Huwa anadai heshima kwa nguvu, lakini yeye haheshimu wengine. Ukishaanza kuona unadai dai heshima kwa nguvu, unataka utambulike kila mara, unataka kutambulika. Hakuna mahali Yesu alidai heshima kwa nguvu. Hakuna mahali. Maandiko yanazungumza habari za Yesu Kristo. Kule kuwa kama Mungu hakuona kama kitu cha kushikamana nacho. Hata alipokuwa na umbo kama mwanadamu alichukua namna ya mtumwa, naam akafa hata mauti ya msalaba. Yani alikuwa wa kawaida kabisa. Yesu Kristo alikuwa kiongozi wa kawaida, yani kiongozi mwenye upana na upeo, lakini hakudai aheshimiwe. Hata alipodharauliwa yeye alitulia tu. Mungu alituonyesha mfano. Mungu alituonyesha mfano. Na mimi nimepasoma hapo, sitaki kupaleta hapa kama Mungu alishauriwa na mwanadamu, lakini Mungu alionyesha mfano. Kuna wakati fulani Waisraeli walifanya makosa makubwa sana wakati wanatoka Misri, wakakosa kumwamini Mungu, wakakosa kabisa kumwamini Mungu. Na nimbana na ujasiri kusema hivyo, Mungu akamjaribu Musa, akamwambia Musa, hawa jamaa nawateketeza, alafu mimi ninakuinua wewe, nitakufanya uwe mkubwa zaidi. Hawa jamaa nawateketeza na wafuta kabisa, sitaki kuwaona. Mimi nimesoma hapo mahali nimeshangaa. Musa anamshauri Mungu kwenye hiyo mistari, anamwambia Mungu, sawa, hawa jamaa ni watu wako, hawa watu ni watu wako, ukiwaangamiza hapa jangwani, wa Misri watakucheka, watasema uliwatoa kwa mkono hodari kutoka nchi ya Misri, lakini wamekushinda wapi? Wamekushinda njiani. Kwa hiyo Bwana, ungegairi hawa watu usishughulike nao. Maandiko yanasema Bwana akaugairi ule uovu, japo waliwaadhibu kwa adhabu nyingine, lakini akakubaliana na Musa. Hii ni nini? Maana yake kiongozi kubali kushauriwa. Na ukiona kiongozi hushauriwi kwa sababu umeshajitengenezea mali, wewe unaona unakwenda tu, miaka inaenda, hakuna mtu amekuja kukushauri, wewe ujue una kiburi. Yaani hiyo pia unaweza ukajipima mwenyewe. Kama hivi mimi kwa nini ninakuwa na mwaka mzima mpaka miaka miwili sijaweza kushauriwa? Labda mke wako hawezi kukushauri, lakini unaofanya nao kazi au unaowaongoza ukakaa kukushauri kwamba ndugu unafanya lakini hivi sio sawa sawa. Hapo ujue kiburi kimeota. Ukishaanza hizo tabia za kuwa na kiburi. Jambo la pili nilisema ni wanawake. Jambo la pili ni wanawake. Sikuweka neno uasharati, lakini nimeweka jambo la pili ni wanawake. Lakini wanawake inakuwaje? Ukishakuwa kiongozi, kila mtu anakupenda. Kila mtu anakupenda kwa sababu kuna utukufu fulani katika uongozi. Katika meza hii, katika dawati hili la uongozi limezungumzia pia kwamba kiongozi si tu mamlaka, si tu madaraka, si tu cheo, si tu nafasi. Yaani kiongozi ni zaidi ya hayo. Ukishakuwa kiongozi, kunakuwa na madaraka yapo, kunakuwa na mamlaka yanakuwepo, unakuwa na nafasi, unakuwa kwenye cheo fulani. Kwa sababu kuna vitu ambavyo havifanani fanani saa nyingine na watu wengine, kwa sababu wewe ni kiongozi na hiyo inakubalika. Naona, lakini si hapo, yani usifikie hapo, yani hiyo isikumeze. Isikumeze. Kwa hiyo watu wanakutamani kabisa, kila mtu anakutamani. Yani kila mtu anakutamani. Kwa hiyo unatakiwa kuwa makini. Na Mungu aliwaonya Waisraeli katika kitabu cha Torati, Kumbukumbu la Torati sura ile ya 17, Mungu aliwaonya Waisraeli, mnapotaka kuweka mfalme muhakikishe kabisa huyo mfalme mnayemweka kwanza awe ni wa jamii yenu wenyewe. Aliwaambia hivyo, asiwe mgeni. Halafu pili akaendelea akawaambia hivi, huyo mfalme mtakayemweka muangalie asije akajifanyia farasi wengi akawarudisha Misri. Maana ya farasi wengi, hayo ni mambo ya utajiri, utajiri.
Tutazungumzia mambo ya fedha kwa baadaye. Halafu akasema pia asiwe na wake wengi. Asiwe na wake wengi. Labda tusome itakuwa vizuri. Torati, Kumbukumbu la Torati, sura ile ya 17. Sura ya 17, Kumbukumbu la Torati. Tutasoma pale. Kumbukumbu la Torati sura ile ya 17. Kuna mambo matatu pale mwandishi wa kitabu cha Kumbukumbu la Torati ameandika. Tukianzia mstari wa 14, anasema utakapokwisha kuingia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako kuimiliki na kukaa humo, nao utakaposema nitaweka mfalme juu yangu mfano wa mataifa yote yaliyoko kando kando yangu, usiache kumweka yule atakayechaguliwa na Bwana Mungu wako awe mfalme juu yako. Umweke mmoja kati ya ndugu zako awe mfalme juu yako. Usimtawaze mgeni juu yako ambaye si ndugu yako. Ila sasa sikiliza, ila asifanye farasi wake kuwa wengi, wala asiwarudishe watu Misri, ili apate kufanya farasi wengi. Wala asiwarudishe watu Misri ili kupata kufanya farasi kuwa wengi, kwa kuwa Bwana amewaambia tangu sasa msirudi tena na njia ile. 17. Wala asizidishe wake, ili moyo wake usikengeuke, wala asifanye fedha zake na dhahabu kuwa nyingi. Naona kuwa nyingi mno. Kwa hiyo kuna vitu vitatu hapa ambavyo tunavisoma. Mungu katika Torati aliwaonya kabisa Waisraeli katika masuala ya uongozi, katika masuala ya uongozi, kwamba angalia huyo kiongozi asije akajizidishia farasi wengi kiasi ambacho anaweza akaamua kuwarejesha tena kule Misri ambako Mungu alikataa. Hilo ni jambo la kwanza. Anapozungumzia farasi wengi, anazungumzia mambo ya fahari, mambo ya fahari, mambo ya fahari, utukufu. Halafu anasema pia asifanye wake wengi, wasije wakamgeuza moyo. Hasa tuko katika kipengele hicho cha mambo ya wanawake. Viongozi wengi sana, wengi wameanguka katika swala la wanawake. Tunaweza swali, je, kama kiongozi akiwa mwanamke na yeye ni hivyo hivyo? Yaani kama na yeye ni kiongozi ni mwanamke, anaweza akaanguka na wanaume. Yaani ni hivyo hivyo. Kiongozi akiwa mwanamke na yeye anaweza akaanguka na wanaume, kwa sababu hapa kinachozungumziwa ni uasherati. Unaweza kukuta mtu ni kiongozi naye akatoka kwenye hiyo nafasi. Ni jaribu lenye kugusa watu wengi sana, la watu wengi sana. Ndio maana Mungu alionya sana kwenye kitabu cha Mithali, hasa dhambi ya uzinzi aliionya sana. Katika Mithali anazungumza hivi, Mithali 6 mstari wa 32. Kitabu cha Mithali 6 mstari wa 32. Mungu anapoizungumzia dhambi ya uzinzi hapa inazungumzwa kwa ukali sana, yani inazungumzwa mpaka inakuwa ni kali. Imeandikwa hivi, mtu azinie, mstari wa 32, mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa. Yani mtu anayezini na mwanamke hapa hana, yani huyo hana akili. Sasa hii ni Biblia. Unanisikia ndugu yangu kiongozi mwenzangu, unanisikia wewe kiongozi? Yani ukuzini na mwanamke, kama wewe umezini au unazini na sasa unavyosikiliza hapo unavyofundisha, yani hapa huna, kwa lugha nyingine wewe umepungukiwa na akili. Yani wewe ni sio vizuri kutumia hii lugha, ni chizi. Yani wewe ni una akili. Ndivyo Biblia inavyozungumza hapa. Mtu azinie na mwanamke, yani kitendo cha wewe kuzini na mwanamke maana yake huna akili, hususan kwa viongozi. Sasa sikiliza inavyoendelea. Inasema hivi, afanya jambo litakalomwangamiza nafsi yake. Unaona, yani hilo tendo tu la kuzini na mwanamke, unafanya jambo litakaloangamiza nafsi yako. Yani nafsi yako itakosa nguvu, itakosa uhai, itakosa kuishi. Alafu anaendelea, atapata jeraha na kuvunjiwa heshima. Unaona, yani kiongozi akizini, hapa nazungumzia kiongozi, lakini mtu yoyote, lakini hapo tuko kwenye kiongozi, atapata jeraha. Yani kiongozi unakuwa na jeraha, alafu unavunjiwa heshima. Yani unakosa ujasiri. Nisikilize, inawezekana wewe unanisikiliza hapo tayari ulishakosa akili na ukazini na mwanamke. Si unaona jinsi ulivyovunjiwa heshima? Hata sasa hivi ukisimama, ukihutubu, ukifundisha, ukihutubia, wenye wake zao wanakuwa na wasiwasi. Hiyo ndio maana heshima imefanya nini? Imevunjika. Wana wasiwasi, lakini huyo jamaa huyu sijui kama ule mchezo ameuacha. Wenye watoto wao hapo kwenye kanisa lako hapo wana wasiwasi, wana mashaka kwamba huyu bwana, huyu kiongozi wetu sijui kama ameacha ule mtindo wake. Ndio kuvunjiwa heshima. Sio mimi hapa, ni Biblia ndivyo inavyosema. Anasema jeraha lake Halitafutika. Yaani unakuwa na jeraha ambalo halitafutika, alafu utavunjiwa nini? Heshima. Nimeona viongozi wengi sana kwa tendo hili wamevunjiwa heshima, wala fedhea yake haitafutika. Labda niishie hapo nisiendelee sana. Kuna wakati Mungu anamzungumzia Daudi mahali fulani mpaka ninasikia uzito sana juu ya swala hili la wanawake kwa viongozi. Anasema Daudi mtumishi wangu alifanya vizuri sana, lakini anatumia maneno isipokuwa kwa mke wa Uria. Unaona, Daudi alikuwa kiongozi. Tena kwa nyinyi mnaonisikiliza sasa mwanzoni mwa mwaka, mnaonisikiliza nyinyi mwanzoni mwa mwaka, maandiko yanasema mwanzoni mwa mwaka Daudi hakwenda, Daudi aliacha kwenda vitani, akabaki, akawaacha wanajeshi wake wameenda vitani, yeye akabaki. Na ndani ya jeshi lake alikuwa na Wafili, alikuwa na Wahiti na alikuwa nao wanajeshi wake wameenda kupigana huko. Sasa Uria Muhiti akawa yuko kule jeshini. Daudi, maandiko yanasema hivyo, ukipata muda utasoma Samueli wa kwanza sura ya Samueli wa pili sura ya 11. Soma tu mstari wa kwanza, wa pili na wa tatu, utaona haya maneno yanazungumza. Lakini ukisoma ile sura yote, maandiko yanasema Daudi hakwenda vitani mwanzoni mwa mwaka. Yaani kama hivi tunavyoanza kwa maombi, Daudi hakujihusisha na maombi, yani akabaki nyumbani. Alafu imeandika alipokuwa anatembea sasa kwenye jumba lake la kifalme, alipoangalia kwa chini akamuona mwanamke anaoga. Ndivyo ilivyoandikwa. Akamuona mke wa Uria anaoga. Kwa hiyo alimuona maumbile yake yote. Alipoyaona, aleji ya uzinzi ikamwingia. Akatuma ujumbe, huyu mwanamke akaitwa. Alipoitwa Daudi akaingia kwa yule mwanamke. Yule mwanamke alikuwa kwenye siku zake za kutakasika, akapata nini? Ujauzito. Ile story nyingine yote sio mafundisho yangu, lakini Mungu anasema huku juu, mtumishi wangu Daudi alifanya mambo mengi sana mazuri isipokuwa kwa mke wa Uria. Yaani tendo la uzinzi, tendo la wanawake kwa viongozi ni tendo ni jaribu baya sana. Nisikilize kiongozi mwenzangu, usijihusishe sana na wanawake. Wanawake sio wabaya, kwa sababu ndio maana una mke wako, nina mke wangu. Kama wewe kiongozi unanisikia, jihusishe sana kufanya kazi na mke wako. Kama haiwezekani kufanya kazi na mke wako, basi uwe makini hata kwenye ofisi yako. Usipende mara kwa mara kila mara kuwa ofisini kwako, ofisi kubwa umejifungia humo ndani, ukifunga mpaka mtu apige hodi huko, mnakuwa wawili na jinsia tofauti, ni hatari sana. Unakaribisha maovu. Imeandika ni nani ambaye atayashika makaa ya moto asiungue? Viongozi wengi wameanguka. Mwili huu umepata neema, lakini bado una shida zake. Kwa hiyo dhambi au ni jaribu la uzinzi limekuwa kubwa sana sana. Viongozi wengi wamefeli hapo, wengi sana. Sasa inatakiwa uwe makini, ujiepushe na mambo kama haya. Samson alikuwa kiongozi wa kiroho, lilikuwa lina upako ili jamaa usio wa kawaida. Upako wa Samson sio ule wa kuomba kama hivi ambavyo sisi tunaomba sasa hivi, Mungu tunaomba utujalie, uangushe na Roho yako Mtakatifu, tujaze upako wako. Biblia inasema Samson alijazwa upako tangu tumboni mwa mama yake. Alikuwa mnadhiri. Jamaa alipotoka tayari lina upako sio wa kawaida. Lina upako ambao likishika milango namna hii linavunja. Unaona, nisikilize, upako hauzuii usifanye dhambi. Upako hauzuii usifanye uasherati. Watu wengi sana, viongozi wengi wanafikiri upako unazuia kusifanya uasherati. Upako hauzuii kufanya uzinzi. Hii ni dhambi hatari. Maandiko yanasema Samsoni sura ya 14 akamwona mwanamke tena wa kabila la Wafilisti, akamwambia baba zake, nipeni huyo mwanamke mimi nimuoe. Mnadhiri hakutakiwa kuoa nje ya taifa la Israeli, lakini tamaa ikamsukuma kwa wanawake. Kiongozi huyu pia Samson. Kwa hiyo dhambi, jaribu hili limekuwa jaribu kubwa sana kwa viongozi wengi. Ndio maana sasa kiongozi wa taifa la Israeli aliambiwa asije akazidisha wanawake. Tunafahamu habari za Mfalme Suleiman, jinsi alivyokuwa na hekima ya kupita kawaida, lakini maandiko yanasema wanawake wengi wakageuza moyo wake. Suleiman, wanawake wengi wakageuza moyo wake. Sasa jaribu la wanawake limekuwa jaribu kubwa kwa viongozi wengi sana. Jambo la mwisho ni swala la fedha. Jambo la mwisho ni swala la fedha. Fedha imekuwa changamoto sana na inatamkwa kwa namna mbalimbali sana. Lakini lazima niseme hivi, jaribu la fedha limeangusha viongozi wengi sana, viongozi wengi sana.
Tunahitaji neema katika swala hilo. Binafsi hata mimi nayeleta mafundisho haya ninahitaji neema sana, maana mara kwa mara ninakutana na fedha. Nimegundua sana mara nyingi nakutana na fedha. Sio fedha nyingi, yani ninakutana nazo, kuna njia nyingi ya kukutana nazo fedha. Kwa hiyo fedha ni moja ya jaribu kubwa sana kwa viongozi. Naona unakutana na fedha wakati una shida, lakini fedha unakutana nayo ila sio ya kwako. Sasa imewakuta viongozi wengi, kwa sababu viongozi wengi wanaaminiwa sana kwa masuala ya fedha. Sasa fedha nayo imekuwa changamoto, lakini nataka nizungumze hivi kwamba fedha sio mbaya. Fedha sio mbaya. Ubaya ni kutamani fedha. Hapa tunachanganyana sana. Watu wengi wanasema, mfano ile andiko katika Timotheo linasemaje? Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 9. Linatafsiriwa saa nyingine si sahihi sana, au linatafsiriwa saa nyingine na hasira fulani. Unajua saa nyingine ukitafsiri maandiko na hasira fulani, unaweza ikaleta shida kidogo. Imeandikwa hivi katika Timotheo wa kwanza mlango wa 6 mstari wa 9 na wa 10. Lakini hao watakao kuwa na mali huanguka katika majaribu na tanzi na tamaa nyingi zisizo na maana zenye kudhuru ziwatosavyo wanadamu katika upotofu na uharibifu. Unaona? Maana shina moja la mabaya la kila namna ni kupenda fedha, ambayo wengine hali wakiitamani hiyo wamefarakana na imani na kujichoma kwa maumivu mengi. Sasa hapa nasema maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda nini? Fedha. Yaani ni kuipenda ile fedha, kuitamani ile fedha. Ndio shida, ndio tatizo lilopo, kutoridhika. Yaani mtu anapata fedha lakini haridhiki, anatamani fedha. Kuna watu wanatamani fedha hatari sana. Sasa hili ni jaribu kwa viongozi wengi, kuitamani fedha, lakini haijaambiwa fedha ni baya. Soma Biblia sana vizuri. Biblia inasema fedha na dhahabu na vyote viujazavyo ulimwengu ni mali ya nani? Ni mali ya Mungu. Kwa hiyo kama fedha ni mali ya Mungu haijakuwa na shida. Hata wanawake ni mali ya Mungu, hawajakuwa na shida. Shida ni tamaa. Nataka hapa tuelewane vizuri. Imeandikwa kwenye Biblia fedha ni jawabu la mambo yote, sio ya wokovu, lakini ni jawabu la mambo yote. Inaweza likata, fedha ikiwepo inaweza ikasababisha mambo yale ambayo yanataka kuleta ugumu yakatatuliwa, kando na masuala ya wokovu. Lakini fedha inatajwa kama ni jawabu la mambo yote. Alafu pia inatajwa katika kitabu cha Torati 8:18, mtukuze Mungu akupae nguvu za kupata utajiri ili uimarishe agano lake. Kwa hiyo kumbe Mungu anaweza akatupa nguvu za kupata utajiri ili tuimarishe nini? Agano lake. Naona. Kwa hiyo fedha yenyewe sio mbaya. Mbaya ni ile tamaa ambayo imewaingiza viongozi wengi sana kufanya mambo yasiyofaa. Hayo maandiko ambayo nimeyataja, ukiangalia Hagai sura ya 2 mstari wa 8 utayapata, Mhubiri 10:19 utapata hayo maandiko, au Torati 8:18 utapata hayo maandiko. Tatizo hapa kinachozungumziwa, tatizo ni ile tamaa ya fedha, tamaa ya fedha. Mwandishi wa kitabu cha Waebrania naye anagusia. Nimezungumzia leo mambo matatu, ili jambo la tatu. La kwanza nimezungumzia kiburi, la pili nimezungumzia wanawake, alafu la tatu la mwisho leo ninazungumzia mambo ya fedha. Waibrania 13 mstari wa 5, Biblia inasema hivi: msiwe na tabia ya kupenda fedha, muwe radhi na vitu mlivyo navyo, kwa kuwa yeye mwenyewe amesema, sitawapungukia kabisa wala sitawaacha kabisa. Ile tabia ya kupenda fedha, yani tabia ya kupenda fedha, roho yako, akili zako, unapenda fedha. Fedha zimewaponza viongozi wengi mno. Fedha zimewaponza wengi mno. Fedha zimekuwa jaribu kubwa sana kwa viongozi, lakini yote yanalingana katika ya majaribu matatu. La kwanza, kiburi kimeponza viongozi wengi, kuwa makini. La pili, wanawake wameponza viongozi wengi. La tatu, fedha. Fedha zimekuwa na majaribu. Mwandishi wa kitabu cha Petro wa kwanza anaizungumzia namna hiyo hali ambayo anaizungumzia. Petro wa kwanza inazungumza namna, naenda kumaliza sasa, muda wetu umekwenda, lakini kwa sababu ni mambo muhimu, Waraka wa kwanza wa Petro mlango wa 5, Petro anafafanua swala hili la fedha. Petro, waraka wa kwanza wa Petro, waraka wa kwanza wa Petro mlango wa 5, mstari wa kwanza na wa pili anasema, na wasii wazee walio kwenu, na mimi mzee mwenzenu wao, na mimi mwenzio wao, na shahidi wa mateso ya Kristo, na mshirika wa utukufu utakaofunuliwa baadaye. Lichungeni kundi la Mungu lililo kwenu na kulisimamia, si kwa kulazimisha, bali kwa hiari, kama Mungu atakavyo, si kwa kutaka fedha ya aibu, bali kwa moyo. Sasa unaona kuna hapa huyu mwandishi wa kitabu hichi Petro, mzee mwenzetu, anasema fedha ya nini? Fedha ya aibu. Unachukua fedha lakini kwa kweli unasikia kabisa moyo wako na nini? Unapata aibu. Ndio hii ambayo nimeizungumzia hapa. Fedha ya aibu ambayo kwa kweli unaichukua hiyo fedha unasikia kabisa moyoni mwako ile fedha sio halali. Tatizo ni kupenda nini? Kupenda fedha. Hilo ni jaribu kali sana. Nisikilize. Mwandishi wa kitabu cha Mathayo, Mathayo mlango wa 10. Mathayo mlango wa 10. Ngoja nikuonyeshe fedha ya aibu tena mahali pengine hapo. Mathayo mlango wa 10. Jamaa mmoja akasema, nyinyi wahubiri wa vijijini nyinyi, sawa? Mimi niko kijijini na pia niko mjini. Mathayo 10 mstari wa 8, Biblia inasema hivi: pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo, mmepewa bure, toeni bure. Yaani haka kastari sijui kameingiaje hapa, mimi ndo kananishangaza sana. Haka mmepewa bure, toeni bure. Sijui kalichomekwaje. Yaani akastahili kwenye huu mstari wa kutoa pepo, takaseni wenye ukoma, kangeendelea hivi na wanaoharisha muwaponye. Lakini kamekuja kastari kengine yako, mmepewa bure, toeni bure. Hapa palijulikana kutoka kuna fedha za aibu hapa. Naona palijulikana, Kristo anayejua mambo alijua kutakuwa na fedha za aibu. Masuala ya kutoa pepo haya, masuala ya kutakasa wenye ukoma, haya sio ya watu wote haya. Kuna watu ambao wanahusika nayo haya mambo. Sasa nasema hayo mambo haya yakiendelea, sasa mmepewa bure, toeni bure. Mfano katika kitabu cha Agano la Kale. Ukisoma katika kitabu cha Agano la Kale, Wafalme wa Pili sura ya 5, askari mmoja wa kikosi cha Shamu, akida mmoja anaitwa Naaman, alikuwa na ukoma. Huyu mtu mfalme wake alimtuma aende akaponywe na Elisha. Akaenda kwa Elisha, Elisha wala hakutaka huyu jamaa aje kwake. Masuala ya protocol akayavunja Elisha. Elisha akasemaje? Akamwambieni atumbukie Yordani aoge vile akijichovya mara 7 alafu aje kwangu. Huyu jamaa akachukua ule uongozi. Unajua uongozi unataka kama protocol jamani. Uongozi unataka protocol. Mimi mtu kama mimi nilidhani atakuja na protocol zake aweke mkono juu yangu na kuniombea, ananiambia nikajichovye Yordani. Mbona mito kama Dameski, Parpabras ni bora kuliko mto Jordan? Akageuka kwa hasira akarudi. Unaona kiburi cha uongozi. Yaani unataka vile heshima fulani. Sijasema kiongozi akose heshima, hata mimi naheshimiwa, lakini sitaki zile heshima za kupitiliza. Na mimi nataka wewe usiwe na heshima za kupitiliza. Kuna heshima zile za kawaida, lakini kuna heshima zile za ulinzi. Kama viongozi, heshima za ulinzi, kuna namna fulani wanalinzwa kwa sababu wao wanabeba majukumu makubwa. Hiyo sasa siingilii, hiyo ni sawa. Nisikilize. Hapa huyu jamaa akabembelezwa, lakini nashangaa huyu kiongozi pamoja pia alikuwa mkorofi, ila naye alikuwa na neema fulani ya kusikiliza watu wanaomshauri. Wakamshauri, akaingia Yordani, akatumbukia mara ya kwanza, ya pili, mpaka mara ya 7. Alipotoka namna ukoma umetakasika. Huyu bwana akaamua kuleta sadaka yake. Lete sadaka yake. Na Elisha akaikataa. Akasema, sio wakati wa kupokea sasa hivi. Wewe nenda na sadaka yako. Akaondoka akaenda. Mtumishi wa Elisha akaona, oho, mzee kumbe haelewi hii kitu. Ndio hapa pameandikwa sasa kwenye Mathayo, mmepewa bure, toeni bure. Nisikilize kwa makini. Fedha ni jaribu kubwa sana kwa viongozi. Naona nisikiliza, najua hili limekuwa jaribu kwako. Una hila nyingi sana katika fedha. Hata kwenye mradi fulani ukipewa tu, una risiti nyingi tu za uongo tu. Hata ukisafiri unaandika tu risiti nyingi za uongo tu. Yaani hiyo imeshakuwa kama kawaida kwako. Sababu fedha ni jaribu kwa viongozi. Uwe kwenye taasisi, uwe kwenye tawi, uwe kwenye kanisa la mahali, kwenye parishi, uwe kwenye jimbo, Uwe kitaifa huku niliko, na huku ndio kuna mambo mengi kweli, kwa sababu kuna fedha zinakuja, unaweza ukakosa uaminifu ukaziandikia kwa kitu na watu hawajui, wewe ukaendelea na hizo fedha ukazitumia unavyotaka. Naona? Kwa hiyo nisikilize vizuri, usianze kutoa story, usianze kupotezea. Wanasema vijana siku hizi usijizime data. Maana mimi nafundisha hapa, wewe umeanza story na watu wengine. Roho Mtakatifu anazungumza na wewe kiongozi mwenzangu, acha hiyo tabia. Gehazi akaona huyu kiongozi mbona hajui. Maandiko yanasema Gehazi akamfuata yule bwana wakati anarudi. Akamwambia, bwana samahani, simama bwana. Naamani akasimama na makutano yake. Akamwambia vipi? Akasema, bwana wangu amepata wageni wamemjia. Sasa ameniambia umpe kitu ili akawatunze. Akasema oho, si tu wenyewe tena mlikataa. Akachukua vitu akampa na watu wa kumsindikizia. Hizo ndio pesa za aibu hizo. Pesa ambazo zinafanyika tofauti, zinachukuliwa tofauti na utaratibu. Uwezekani ukamwombea mtu ukamlipisha fedha, hiyo haipo. Haipo kabisa, hiyo ni fedha ya aibu. Tuambiane kweli, ili ni jaribu, kwa sababu ni jaribu. Sasa najua ni vile ambavyo wewe unalichukua. Huwezi ukamuuzia mtu kitu, kitambaa kama hiki ukamuuzia kwamba hiki kitambaa kina nguvu ya Mungu na mtu akanunua. Mtu ananunua kweli, utaipata hii pesa, lakini ni pesa ya aibu. Nisikilize, mimi sizungumzii fedha za ajili ya ufalme wa Mungu. Fedha za ufalme wa Mungu kwa ajili ya kazi ya Mungu, hizo unaweza ukaendelea kuzihitaji ili kuimarisha ufalme wa Mungu. Fedha kwa ajili ya injili, kazi ya Mungu, hizo unaweza ukaendelea kuzihitaji na ufalme wa Mungu usifanyike. Lakini fedha zinazohusu watu wengine zinapitia kwako, unazichukua kinyume, ni jaribu la viongozi. Jioni na usiku wa leo nataka nimalizie kwa kusema hivyo, uwe makini. Kwa hiyo Mungu akusaidie sana katika dawati la uongozi. Tuonane tena Jumanne nyingine ama Jumamosi kwenye marudio. Mungu akubariki. Ngoja nimshukuru Mungu tumalize. Baba Mungu, ninakushukuru, asante kwa kipindi cha siku ya leo. Naomba tena uendelee kutubariki, tuendelee kutupa upana. Najua mimi nimezungumza machache, lakini Roho Mtakatifu anisaidie mimi, awasaidie na hawa viongozi waliokuwa wanasikiliza, na kila mtu mmoja mmoja apitie maandiko hayo ili aweze kumsaidia kuepukana na haya majaribu matatu kwa viongozi. Amen.